Mbunge wa Jimbo la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo amejikita kwenye vipaumbele vitatu ili kuwafikishia maendeleo wananchi wake, ikiwemo kujenga na kukarabati shule zote ili wanafunzi wasome katika mazingira mazuri. Vipaumbele vingine ni kuboresha mazingira ya walimu na kutoa mikopo ya ujasiriamali kwa akina mama wa halmashauri hiyo ili iwe mfano kwa majimbo mengine nchini. Akizungumza Dar es Salaam baada ya kufanya ziara kutembelea miradi mbalimbali inayojengwa kwenye kata zote 8 kwa mfuko wa jimbo, Kitila amesema shabaha yake ni kutimiza ahadi zote ambazo aliahidi kipindi cha kampeni. Kitila amesema kuhusu kukamilisha ukarabati wa shule ili kuwekeza kwenye elimu kwa kuwa ni hazina pekee kwa kizazi kijacho, na ametoa fedha za kukarabati shule kadhaa ikiwemo shule ya Makuburi na Mabibo ili kuimarisha usalama wa watoto.
Wa shule pamoja na uongozi wa kata, kwa maana mheshimiwa diwani, viongozi wetu wa chama pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa wa mtaa huu, kwa usimamizi mzuri wa fedha ambazo tulizitoa. Sisi moja ya kipaumbele kikubwa sana katika jimbo la Ubungo wakati wa kampeni na sasa ni swala la elimu. Na kwa upande wa elimu tuliweka mkazo sana kwa walimu, kwa sababu tunaamini kwamba ili elimu itokee inahitaji walimu, na walimu lazima wakae katika mazingira mazuri. Ndio maana tukaweka mkazo kwenye kukarabati ofisi za walimu na kununua viti ili walimu wakae mazingira mazuri waweze kufanya kazi yao vizuri kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi. Kwa lazima tukazanie elimu, kwa hiyo walimu wetu wafundishe vizuri, lakini wazazi tuwasemee watoto wetu wasome ili wafanye vizuri katika taaluma. Kwa hiyo wazazi wenzangu niwaambie, hawa watoto wetu hawa bila elimu, sisi wenyewe tupo hapa kwa sababu ya elimu. Hata nyewe mmenipa ubunge, lakini ukweli ni kwamba mmenipa ubunge baada ya kuwa natosha, si ndio bana? Natosha kwa sababu na kaelimu kapo. Kwa hiyo tusaidie watoto wetu wasome vizuri, ndio hatima yao, hiyo ndio bima yao, ndio bima yetu pia sisi. Kwa hiyo niyaseme tu hayo kwa kweli. Bado tuna safari ndefu kidogo, turuhusu tuendelee, ila nashukuru Mungu awabariki sana.